Young Africans wangali wanatafuta dawa. Sasa dawa yao huenda ikapatikana katika klabu ya DC Motema Pembe ya nchini DR Congo kule ambako taarifa ambazo zimenifikia hapa rasmi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ni kwamba kocha Luc Eymael ametupa jicho lake huko na kuweza kunyakua baadhi ya wachezaji mastriker wawili kutoka katika klabu hiyo ya nchini Congo, ambako ndiko alikuwa pia akizungumzia kuhusiana na baadhi ya nyota ambao walikuwepo ama wapo kule na wamekosa nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza na yeye anawafahamu. Sasa hii huenda rasmi na matokeo ambayo Young Africans pia wameendelea kuweza kuyapata kwenye baadhi ya michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Taarifa ikoje ama ripoti ikoje, nitakufahamisha hapa kwa undani zaidi. Nikukaribisha uweze kuungana na mimi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaenda kuweza kutufikia kila siku na kila wakati. Jiunge pia kwa ku subscribe na baada ya hapo pia utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu ambaye pengine hafahamu ni wapi ambapo anaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na umwambie kwamba Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ama anaweza kupata taarifa za kimichezo za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Haya, tuzitazame taarifa zetu tukiachana na matokeo ambayo hicho ni kitu ambacho kinazungumziwa sana kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani ambako wameanza mchakato wa kuweza kuwa shawishi mastriker wawili kutoka nchini DR Congo kwa ajili ya kuweza kutua kwenye kikosi hicho kwa msimu ujao. Anazungumzia msimu wa 2021 wa ligi kuu ya Tanzania, na hii inatoa tafasiri rahisi ama tafasiri yake ni kwamba siku za Ivory Coast Yikpe Germain zinahesabika sasa rasmi Jangwani ama kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kocha Luc Eymael ambaye ndiye anasimamia mchakato huo ama atahakikisha kwamba mchakato huo unakwenda vizuri kwenye kikosi cha Yanga, anajua watupiaji wa maana ambao wanaweza kuweza kufuta ukame wa mabao Jangwani ama kuweza kuleta raha ile ambayo mashabiki wanahitaji mitaa ya Twiga na Jangwani. Mchezaji wa kwanza ambaye ametajwa ama mshambuliaji ambaye anatajwa na jina lake pamoja na kigogo wa Yanga ambaye pia amesikika akimzungumzia ni Vini Bangonga wa DC Motema Pembe ya nchini Kongo ambaye anatajwa mchezaji huyo kuweza kutua kwenye kikosi cha Young Africans na timu yake inashika nafasi ya pili katika msimamo, lakini pia yupo katika nafasi ya pili katika ufungaji nchini humo akiwa ametupia mabao 10 mpaka hivi sasa, ama amekuwa ameziona nyavu mara 10 mpaka sasa hivi toka msimu huu ulivyoanza wa 19-20. Hivyo kuna uhakika zaidi juu ya kiwango ambacho anacho ama kile ambacho anakionyesha katika klabu hiyo. Katika msimamo wa mabao Bongana ametanguliwa na Jackson Muleka wa TP Mazembe mwenye mabao 12 tu, manake ni nyuma ya mabao mawili ambayo amemzidi ama amezidiwa na mshambuliaji huyo kutoka katika klabu ya TP Mazembe ambaye ni ngumu kuweza kutua Yanga kwa huyo wa TP Mazembe, kwa vile kabla ya bingwa wa Tanzania hajapatikana msimu huu, jamaa atakuwa anakipiga barani Ulaya ama ataenda kukipiga barani Ulaya kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo. Hizi ni kuhusiana na Jackson Muleka wa TP Mazembe. Lakini taarifa njema kwa wanajangwani ni kwamba Bonganga anamaliza mkataba wake na Motema Pembe mwishoni mwa msimu huu na amegoma kuweza kuongeza kwa vile Yanga wameshatupia chambo ama wameshamtanguliza mtu ambaye anafanya mazungumzo sasa hivi kule nchini Kongo ama DR Congo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Bonganga anashawishiwa ama anashawishika kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Na taarifa ambazo zinapenyezwa ni kwamba kuna mmoja wa kigogo ambaye ameagizwa kuweza kutekeleza kuhusiana na hilo ama kuweza kuhakikisha kwamba dili hilo linaweza kukamilika mapema baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Mbali na Bonganga pia Luc Eymael amemweka kwenye rada zake pia mmoja wa washambuliaji kutoka katika klabu ya AC Rangers ya DR Congo, tena huko huko, ama ya nchini humo, ambaye ametajwa ama anatajwa kuweza kutua kwenye kikosi cha Young Africans, ambaye msimu huu tayari pia ameshaifungia timu hiyo mabao 9 ama ameshafunga mara 9 mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini humo. Na taarifa za uhakika za ndani ya klabu ya Young Africans zinazungumzwa kwamba ni mmoja kati ya washambuliaji hao ambao atakuja pia kuweza kuchukua nafasi ya Yikpe Germain ambaye hakuna kigogo yeyote anayemkubali baada ya kugundua ni mchezaji wa kawaida sana hivi sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo amewekwa kwenye rada na taarifa njema ama issue inakuja kuwa nzuri zaidi kuhusiana na Vini Bonganga ni kwamba ni mchezaji ambaye baada ya msimu huu kuweza kumalizika atakuwa mchezaji huru, lakini kwamba mkataba wake utakuwa umeweza kumalizika tayari, na Young Africans wameshatanguliza mtu kwa ajili ya kuweza kushawishi ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyo baada ya msimu kuweza kumalizika ama baada ya msimu huu wa 19-20 utakapokuwa umekwisha, basi watahakikisha kwamba wanainasa saini ya nyota huyo kutoka katika klabu ya DC Motema Pembe. Na habari nzuri zinasema kwamba uwezekano wa Yikpe kuweza kubaki Young Africans haupo, na kinachosubiriwa ni msimu tu uweze kumalizika miezi mitatu ijayo. Pengine wanaweza wakaachana naye na akaondoka zake Maeli aanze kuweza kusuka upya safu yake ya ushambuliaji. Siku chache zilizopita alinukuliwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans na kusema kwamba baadhi ya nyota kwenye kikosi hicho cha kwanza kwanza yeye hakuwasajili ama ni baadhi ya wachezaji ambao yeye alikuta tayari wameshakwisha kusajiliwa, lakini kama endapo angewahi kuweza kutoa kikosini Young Africans, basi angeweza kusajili baadhi ya nyota ambao yeye anawafahamu na angekuja kuweza kuisaidia vizuri tu ama angekuja kuweza kutisha zaidi kwenye kikosi hicho cha Jangwani, na kusisitiza kwamba wapo baadhi ya nyota ambao wamekosa nafasi kwenye baadhi ya vilabu ambavyo anavifahamu ikiwemo TP Mazembe ambayo pia imekuwa ikizungumziwa, na nimekuwa nikikutaarifu kuhusiana na taarifa hizo za kocha Luc Eymael na namna ambavyo anaamini kabisa kwamba msimu huu hawezi kufanya vizuri, na alizungumza mapema kabisa baada ya kuweza kukabidhiwa kandarasi ya kuweza kuiongoza klabu hiyo ya Jangwani na kusema kwamba wasitegemee kuweza kuona mabadiliko kwa muda mfupi, lakini aliahidi kwamba atajaribu kuweza kupambana kwa kadri ya uwezo wake ama kwa kadri ambavyo ataweza kuweza kuiweka sehemu nzuri, lakini wasitarajie kuweza kuona mafanikio ama mabadiliko ndani ya muda mfupi. Miezi 18 ambayo anayo atahakikisha kwamba anapambana, lakini kwa siku za hivi karibuni basi wawe watulivu na matokeo ambayo pia wanaendelea kuweza kuyapata, na hiki kina chagizo zaidi kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata kwenye michezo minne mfululizo, kwa maana ya kushindwa kuweza kushinda licha tu ya kutoa sare, bado mashabiki hawaridhiki na hilo ama mashabiki hawataki kusikia kuhusiana na hilo. Wanachohitaji ni kuona timu hiyo ikipata matokeo ya ushindi, na tunafahamu pia kuna matokeo ya aina tatu kwamba kuna kushinda, kufungwa ama kuweza kutoa sare. Lakini kwa kufungwa ni miongoni mwa matokeo ambayo mashabiki mara kadhaa amekuwa hayawaridhishi zaidi, japokuwa hawajapoteza michezo lakini wamepata sare. Ni sawa na kupoteza, kwa sababu kwenye michezo minne ambayo wameicheza wameambulia alama 4 badala ya kuweza kuvuna alama 12 ambazo wamezikosa, na alama hizo watani wao wa jadi ama Simba Sports Club wenyewe wameweza kuzivuna kwenye michezo yao yote minne ambayo wameicheza siku za hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukatazama na kuona namna gani ambavyo kuna gap kubwa sana na namna ambavyo pia kikosi cha Simba Sports Club kimeonekana kuweza kudominate na kikosi kimeonekana kuweza kutengeneza chemistry ya hali ya juu sana. Wachezaji wanacheza kwa kuelewana, wachezaji wanacheza kwa nafasi, wachezaji wanacheza mpira ambao wenyewe wanasema kwamba ni mpira ambao unachezwa na klabu kama Barcelona, kwa mujibu wa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuwa wakitamba kuhusiana na klabu hiyo ya Msimbazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinawapa pressure pengine pia Young Africans na mashabiki ambao wamekuwa wakitamani ama wamekuwa mara nyingi wakitaniana sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Maanake ni kwamba mashabiki wa Young Africans wanavyoona timu yao haifanyi vizuri, wanatamani kama ingekuwa inafanya vizuri kwa wakati huu ilivyo Simba Sports Club, na matokeo ambayo Simba wameendelea kuweza kuyapata na wanafanya kuendelea kutamba ama imewafanya Simba Sports Club kuendelea kuweza kutamba zaidi. Kwa hiyo kama Young Africans wataamua kuweza kurekebisha, basi maanake ni kwamba kuna baadhi ya nyota watatakiwa tena kuweza kuachwa ama kuweza kuondoka kwenye kikosi hicho, ili kocha sasa atazame kwamba ni nani aweze kumsajili na ni nani ambaye atakuja kuwa na msaada kwenye kikosi cha Young Africans ama kwenye kikosi chake cha kwanza. Tofauti na hivyo basi tatizo litaendelea kuwepo ama itaendelea kuishuhudia Young Africans ikiendelea kupoteza alama kwenye baadhi ya michezo ambayo wanaicheza. Taarifa ndo hizo, taarifa njema kuhusiana na Vini Banganga kutoka DC Motema Pembe ambaye mwishoni mwa msimu huu atakuwa anamaliza mkataba wake na klabu hiyo ambayo anaitumikia kwa sasa. Amepachika mabao 10 huku akifuatia nyuma ya mshambuliaji ambaye ndo top scorer mwenye mabao 12 kutoka katika klabu ya TP Mazembe, namzungumzia Jackson Muleka ambaye anakipiga katika klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo Vini si mtu mbaya, ni mchezaji mzuri. Kama Young Africans watafanikiwa kuweza kumnasa. Ni mambo ambayo yanazungumzwa mazuri yanakuja kuhusiana na kikosi cha Young Africans. Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakie wakati mwema.